Sisi ni wapole tu, lakini ikishafika kwenye swala kwa mfano la uchaguzi, unasema tunachambua. Yeyote aliyekuja anakuwa amekuja kusindikiza, Chama cha Mapinduzi kinabakia. Hiyo ndio Njombe. Hawanaga mbwembwe sana hawa wazazi wangu, na mimi nimelelewa huko wa Njombe. Kwa hiyo wito wangu ni nini? Msumari ubakie ule ule uliopigilia msingi, kwamba usituangushe. Bado chama kina matumaini makubwa sana na Njombe, manake kina matumaini sana na ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa Njombe. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi. Mwenyekiti hapa amesema uchaguzi wa mwakani ni mkubwa kwa sababu ndio unaotoa ndio nini kitatokea 2025. Watu watakuwa wanapigwa vizuri 2024, 2025. Hata wakipigwa hawana sababu ya kutoka kwenye hizi barabara zetu waanze kuandamana na kuziharibu, kwa sababu wanaelewa nini kilitokea 2024. Kwa hiyo wito wa sisi viongozi kutoka Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ambao kwa kweli akili zetu zote saizi tunafikiria uchaguzi na tumejiandaa kushinda na tutashinda, wala hilo swala halina mjadala. Yaani tunachopambana nacho saizi ni kiwango cha kufanya nini, cha kushinda. Tunataka kiwe kikubwa sana, lakini kuhusu kushinda haina mjadala, kwa sababu serikali ya Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wetu imetekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi na hata zaidi, na kwa sababu hiyo tunayo ya kusema. Na uzuri wa wananchi wa Tanzania na Wanjombe wakiwepo, linapokuja swala la nani asimamie maendeleo, hawahitaji kujaribisha, kwa sababu wanajua sumu haionjwi. Si ndio hivyo? Sumu haionjwi. Kwa hiyo hatuna mashaka, Njombe msituangushe. Sasa yanayoendana na hiyo kuto kutuangusha, jamani, sasa hizi kilichopo mbele yetu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatarajia watu wajiandae kugombea walio wazuri, wanaokubalika na jamii, wanaokubalika na wananchi, lakini kutokea Chama cha Mapinduzi. Ninyi mnawajua kama chama. Wakati mwingine anayetakiwa kama hajijui, mkumbusheni kwamba wewe ndio unayetakiwa, ili tushinde mitaa yote na vijiji vyote, na hatuna huruma. Yaani sisi tuko tayari kushinda mitaa yote na vijiji vyote. Haya mambo kwa sasa, unajua na upinzani kidogo unatakiwa uwepo. Sababu mwenyekiti, nikwambie vitu vingine wanajitakia wao. Ni kweli mnataka na upinzani kidogo wawepo washiriki kuongoza, lakini ninyi mkipata tu nafasi, sijui mmetoroka kwa sababu yoyote ile au za visingizio, mmekwenda Canada, mmekwenda Ubelgiji, mkirudi nyumbani mnaanza kusema mama lishe sio kazi, bodaboda sio kazi, machinga sio kazi. Yaani mimi Mbena eti tu kwa sababu sasa nimekuwa katibu mkuu UVCCM nikapata nafasi, nimeenda wapi, nikirudi hapa naanza kusema Ing'ande sio hivyo, Amatosani sio hivyo, alafu nije nataka nichaguliwe. Hauwezi kuchaguliwa mzee. Yaani unataka bodaboda sio kazi, alafu nataka bodaboda yule yule akuchague. Hata sisi UVCCM tumekaa na tuna mikakati imekaa vizuri kabisa ya ndani mzee, tuna haya tunaongea ya nje ni madogo. Ndio maana mimi nazungumza, tunafanya vikao vya ndani. Yaani sisi tumejipanga. Hao mnaosema sio kazi, yani bodaboda, UVCCM tumesema hao ni wanetu, tunawakumbatia, ni rafiki zetu, na tunasema bodaboda ni kazi. Maafisa wa usafirishaji wale bajaji wanafanya kazi, wanaturahisishia kumove kutoka sehemu. Mnasema sio kazi, sisi tunasema ni kazi. Kama unasema machinga sio kazi, sisi tunasema hata mbuyu ulikuwa mchicha. Mtu anakuwa machinga hapa anakuwa mtu mkubwa sana. Sisi tunasema ni kazi. Tunawafikia, tuzungumze nao na tunazungumza nao na mtatuona zaidi. Na tumesema tukiwaendea tunauliza vyama vyao. Sisi ndo baba wa wote UVCCM. Yale maeneo makundi ya vijana.
Tutakwenda na maeneo mengine na maeneo mengine. Tukienda kwenye uchaguzi, kwa nini tusichagulike? CCM oyee! Kumbe nilisema nasalimia tu, alafu nashukuru, si ndio? Ndio kazi ya leo hii, nilikuwa naongezea tu. CCM oyee! Waheshimiwa madiwani oyee! Asante sana. Mwisho, tutakuwa pia na uchaguzi 2025. Tuwaache wale tuliowachagua madiwani, wabunge. Maana kwa rais kujadili kwa rais huko hakuna mjadala, kila mtu anaelewa ni 20, 25 mpaka 30. Uongo? Sawa. Hata wale ambao huku kwingine wanatamani tamani. Msimamo wa chama ni kwamba waacheni waliopo waendelee kusimamia na kutekeleza ilani mpaka wakati utakapofika. Na pale ukishaona nasema, manake huo ni msimamo wa chama, ni tayari ni jambo la. Na pale ambapo mtu ataonekana ana misbehave kwa kufuata taratibu za chama, viongozi chukueni hatua. Sawa jamani? Ili tusitie mchanga kwenye kitumbua chetu ambacho wala hatuna shaka ikifika 2025 tutakitafuna, kwa maana ya CCM kuchukua tena viti vyote vya ubunge, udiwani kwenye mkoa wetu. CCM oye!